Lete maneno.
Inachukua miezi 6 kutengeneza aina ya gari ya Rolls Royce.
Miezi 6.
Miezi 6 moja.
Moja.
Na inachukua masaa 13 kutengeneza magari mengine.
No, hebu rudia kwanza.
Inachukua miezi 6 kutengeneza aina ya gari ya Rolls Royce.
Zile ambazo yule kijana wa mke wa Mugabe wa kwanza Firstborn alileta mbili pale Zimbabwe.
Google Rolls Royce utaiona. Alafu inachukua masaa, sio wewe, sio wewe.
Sasa unaniambia mimi ni Google kwamba sijui. Acha hizo bwana.
Alafu sio wewe, wewe unajua. Inachukua masaa 13 kutengeneza gari ambayo unaendesha sasa hivi.
Acha wasiala basi.
Bro, upo? Hapa tunazungumzia kila kitu, yani stamping, welding, yeah, kuassemble, nini, kila kitu.
Se.
Miezi 6. Lakini zingine inachukua dakika 13.
Masaa 13.
Sorry, masaa 13.
Yaani haifiki hata 24.
Haifiki 24.
Kwa hiyo wakianza saa 1 asubuhi, saa 1 jioni wamekamilisha ile gari inayoendesha mimi.
Wamekamilisha. Gari yako fresh. Sasa
Wameweka kabisa, yani mle ndani maana yake wameweka mpaka nani fuse.
kila kitu masaa 13.
Saa 13.
Sasa kuna zingine inachukua
Sasa mbona fundi wangu breki tu anatengeneza kutwa nzima.
Fundi wako. Sasa kuna magari mengine yanachukua hata dakika, sorry, masaa 10. Ukitaka kutest gari yako, kutest gari
Kama imetengenezwa kwa masaa mangapi?
kwenye bonnet, enda kwenye bonnet. Gonga ile bonnet.
Ah.
Ile bonnet kama ina mlio wa mkebe, huenda hata imechukua dakika 10. You never know. You never. Ila ukigonga usikie mlio wa chuma, ujue pengine imechukua siku 2 hivi bro. Kwa hivyo jaribu hii experiment leo. Ukishapaki nyumbani leo, enda kwenye bonnet, gonga gari.
Sasa kwanza nadhani kwa unajua hapo utakuwa kuna watu kuna watu ndio wanatakiwa wafanye hivyo.
Boss. Si watu.
Kuna magari mengine wala hata hayahitaji hiyo. Hiyo bonnet inavyofungwa tu huwa inaachiliwa mita kadhaa kabla ya kufikia sawa. Kwa sababu ukiishusha hivi alafu ibane ile usikie tena kata kata. Ile inayoachilia juu ili ishike. Bye. Kwa zile unataka kuniambia zile gari ambazo zamani zilikuwa zinawashiwa hata huku mbele kwa kuzungusha hivi.
Aize.
Mabodi yake unajua zingine bado ziko mpaka leo.
Ziko mpaka leo.
Zile zitakuwa hata siku 3 uongo.
Na kweli. Jaribu ya kwako leo.
Nikapiga piga bonnet.
Piga tu bonnet.
Ami yangu najua mpaka mimi mpaka sasa hivi nishajua.
Chagua side yoyote, wewe piga tu. Mlio wa mkebe ni?
Hapana, yangu sio mkebe. Ila najua tu kuna nyingine za rafiki yangu. Kuna ya rafiki yangu, unajua kuna gari ambayo hata ukigongana na toyo, pikipiki. Ukigongana na pikipiki utafikiri umegongana na tembo. Au Scania. Inavyojikunja namna hii. Hiyo nadhani ndio unayosema. Usiwadanganye watu wakayapiga magari yao yakajikunja.
Na so hapa poti.
Poti una roho mbaya sana.
Wewe hapa juzi umeniambia bwana wewe Ian, hii gari yangu hii. Mimi hata nikapata ajali pengine gari kubwa kubwa sana kama Rolls Royce bwana igonge. Mimi sina tabu, nanyoosha kutumia nyundo tu.
Yangu mimi nanyosha kwa nyundo. Sio siri. Sasa kuna ambazo ya mkebe.
Kwa hivyo mkebe nanyoshwa na nini?
Ya mkebe utanyosha kwa nyundo. Lazima ubadilishe hicho kipande kilichoumia.